Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge mwenyeji, pamoja na waheshimiwa wabunge mlioko hapa, Mheshimiwa Mstahili Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, waheshimiwa viongozi mlioko hapa, wakazi wa Magomeni Kota, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya na nguvu na kuweza kufika kwenye shughuli yetu hii muhimu. Aidha, ninapenda kukushukuru kwa dhati wewe Mheshimiwa Rais kwa kubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi wa nyumba 644 za waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota katika halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Rais, mbali na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo, umeona ni vyema ukashiriki nasi katika hafla hii ya ufunguzi wa mradi huu ambao ni muhimu sana kwa wananchi wa hapa. Umeonyesha nia kwa jinsi gani ulivyolipa kipaumbele swala hili. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, vile vile ninapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia na kuwezesha mradi huu kukamilika kwa ufanisi mkubwa. Kwanza kabisa ni wananchi wenyewe 644 wa Magomeni Kota, taasisi za ujenzi zinazoshughulikia sekta ya ujenzi. Shukrani za kipekee Mheshimiwa Rais ziende kwa TBA na TEMESA kwa kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa 100%. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno yangu ya utangulizi, ninaomba nitoe historia fupi ya mradi wa Magomeni Kota ili wote tuliopo hapa tuwe na picha na uelewa wa pamoja. Mheshimiwa Rais, eneo hili la Magomeni Kota ni miongoni mwa maeneo matano ambayo yalipangwa kujengwa na serikali ya kikoloni mwaka 1946 kwa madhumuni ya kuwapa maeneo ya kuishi wafanyakazi wa Kiafrika yaliyokuwa jirani na sehemu zao za kazi. Neno kota katika miaka ile ya ukoloni lilikuwa na maana ya mkusanyiko wa nyumba ambazo wafanyakazi wa Kiafrika na familia zao walikuwa wakiishi. Sababu ya kuwa na mkusanyiko huo wa nyumba ilikuwa ni mahitaji makubwa ya wafanyakazi wa bandari ambao walitarajiwa kuishi maeneo ya Kigamboni. Wafanyakazi wa viwanda kando kando ya barabara Pugu Road walitarajiwa kuishi Temeke. Wafanyakazi wa Oysterbay makazi yao yalipangwa kuwa Kinondoni, yani Magomeni. Kutokana na mpango huo, nyumba ambazo zilikamilika kwa ajili ya wafanyakazi wa Kiafrika ni Ilala Kota, Temeke Kota na Magomeni Kota. Ilala Kota ndizo zilikuwa nyumba za mwanzo kujengwa kati ya miaka 1946 na 1950, ambazo nyumba 261 za vyumba viwili zilijengwa katika eneo hilo. Temeke Kota ilifuatia kwenye miaka ya 252 ambapo nyumba 242 zilijengwa. Aidha, Magomeni Kota ilichelewa kujengwa kutokana na hali ya kijiografia kwenye eneo la Jangwani. Baada ya kujengwa kwa daraja la Jangwani kwenye miaka 1953 kwenye mradi wa barabara Dar es Salaam Tanga, nyumba 947 zilijengwa kwenye eneo la Magomeni na Kinondoni Kota. Mheshimiwa Rais, baada ya uhuru serikali ilikabidhi nyumba zote 1450 kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Mwaka 1991 nyumba hizi zilikabidhiwa kwa halmashauri za mitaa, kwa halmashauri za serikali za mitaa na kwa eneo la Kinondoni na Magomeni zilikabidhiwa kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kutokana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kutokuwa na fedha matengenezo, nyumba hizo zilichakaa sana kiasi ya kutofaa kwa matumizi ya makazi ikilinganishwa na vigezo vya makazi bora, yani housing standards. Mwaka 2016 maeneo haya ya Kota nchi nzima yalirejeshwa serikali kuu chini ya usimamizi wa Wakala wa Majengo Tanzania, yani TBA, ili yatumike kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za serikali. Mheshimiwa Rais, tarehe 6 Septemba mwaka 2016 serikali ilitangaza rasmi kuanza ujenzi wa nyumba 644 za waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota. Katika kutekeleza ujenzi wa mradi huu, serikali yako imetoa kiasi cha shilingi bilioni 52.195 ambazo jumla ya nyumba 656 zimejengwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha hiyo na leo mradi umekamilika. Mheshimiwa Rais, mradi huu umekamilika kwa 100% na nyumba zipo tayari kwa ajili ya ufunguzi kama ulivyokushafanya. Aidha, wizara yangu inaendelea kuratibu upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga majengo katika maeneo mengine yaliyorejeshwa serikali kuu kutoka TEMESA kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Rais, ili kutunza majengo haya, wizara kwa kushirikiana na TBA imeandaa mwongozo ambao umezingatia mambo muhimu ambayo zitaifanya nyumba hizi ziweze kuishi muda mrefu. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia kwamba nyumba hizi tutazitunza ili ziweze kuishi muda mrefu katika kipindi chote kama kilivyofanyiwa usanifu huko mwanzo. Mheshimiwa Rais, hapo awali kulikuwa na ahadi ya serikali kwa wananchi wa Magomeni Kota kuwa watakaa bure kwa muda wa miaka 5 na kuwa baada ya miaka hiyo serikali itaangalia namna ya kuwauzia wananchi hawa nyumba hizi za Magomeni Kota kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi, na hivyo ninaomba kuwasilisha swala hili kwa mamlaka yako. Mheshimiwa Rais, kwa kuhitimisha, ninaomba kipekee tena kukushukuru tena wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia nyumba hizi, na ninawahakikishia Watanzania kuwa TBA imejipanga upya na itaendelea kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na taadhima, ninaomba sasa nikukaribishe uje kuzungumza na wananchi walioko mbele yetu na baadaye utupatie maelekezo jinsi ya kuendelea mbele na miradi hii mbalimbali ya maendeleo hasa kwenye sekta ya ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naomba tusimame wote kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, peperusha bendera, zile bendera peperusha, peperusha bendera. Magomeni oye! Magomeni Kota!